Hapa tuna shida ya mochari hapa. Shida yenyewe ni kwamba tulipoteza mjomba yangu, na huyu mjomba yangu nimechukua almost 5 days sijamuona. Inaonekana watu wamefanya mgomo. Shida tuko nayo hatujamfikia na tuna haja hata tupewe tumsafishe aende nyumbani. Shida ndio tuko nayo hapa. Sasa ushirika wa hapo umekuwa mgumu, hatufikii kamili. Sasa tunashindwa tutaanzia wapi na tutamalizia wapi. Ningelipenda tufanye kazi, hata tukifanya mgomo bila suluhisho haisaidii, kwa sababu watu wanaoza ndani, hatuna huduma yote tunapata na tumekaa tu hivyo hivyo. Sasa ningependa wale wanahusika at least wachukue action ya kuonyesha mpango mzuri wa kikazi. Hiyo ndio solution ni nzuri ya kwamba neno ambalo kusuluhisha ni kwamba watu wanakaa wana discuss wanamaliza, alafu shida inakuwa. Lakini kwa sababu sisi wana Kenya tunaingiza mashida zingi zaidi pamoja mpaka wameongeza maybe siasa ndani, sasa tu hatuna ukamilifu tunaona.
Huyu mwenye anafariki, mwenye anafanya tunakaa hapa ni ndugu yangu. Tulikuwa na shughuli ya kukuja hapa tulipe na tupatie mwili tuende naye nyumbani. Lakini saa hii tunaambiwa mgomo iko. Sasa mpaka tunasubiri. Sijui mgomo itaisha lini, hatuwezi kujua. Na sisi tunatoka mbali Kakamega huko.
Na mimi ni Mwislamu. Kwa sheria yetu, yani mtu akikufa kwetu tunazika tu siku hiyo hiyo. Sasa kwa vile sasa hiyo mama, kuna mama mmoja amepoteza maisha yake jana. Tulipokuja hapa kuchukua hiyo maiti ikawa sasa imeshindikana sasa.
Juzi jioni kidogo ya reli.
Tangu asubuhi mpaka saa hii walisema sasa kuna mgomo, hatuwezi chukua. Bado tunasubiri tu sasa, tutakuwa siku gani sasa hatujulikani.
Kwa sheria yetu ya Uislamu, mtu akikufa haifai maiti alale, na amelala jana na ni kama atalala tena leo. Sasa tunachanganyika, tunashindwa tunafanya nini? Unajua hakuna kitu tunaweza sema anatupata kwa saa hii, lakini sasa kwa sheria ya Uislamu mtu akikufa nafaa sikwa hiyo siku, na kama ni amekufa masaa ya jioni nafaa sikwa kesho yake asubuhi. Sasa tuko hapa na hatuoni tukishughulikiwa, tunaambia tuko magomo, anasema kuna jamaa alisema yeye angetupatia lakini tutachomwa na maiti. Sasa tunashindwa sijui.